Mtazamaji wa chaneli yetu, tunakaa hapa na Mwalimu Medad Kyabashasha kwa ajili ya kujibu hoja za Ustadhi Kesedee. Ni hoja kubwa ambazo zina mgawanyo tuseme. Wakati wa Kristo tunaamini ukombozi unapatikana kupitia Yesu Kristo kwa walimwengu wote. Wenzetu Waislamu kwa imani yao nao wanaamini kwamba ukombozi wa walimwengu wote unapatikana kupitia Mtume Muhammad. Maanake ni kizazi cha Ismaili kimekuja kumtoa Mtume Muhammad, wakati wa Kristo wanasema kizazi kinachotoa mkombozi wa ulimwengu ni kizazi cha Isaka, mtoto aliyezaliwa kwa ahadi. Hiki kipindi tumekuwa kina mvutano sana. Tulifanya na Mwalimu Kesedee, tukafanya na Mwalimu Medadi, tukafanya na Mwalimu Kesedee tena, tukafanya tena leo na Mwalimu Medadi kwa ajili ya kujibu hili. Sasa mwalimu, leo wakati tunaanza nilikuwa natamani tujikite kujibu hoja zile zilizotolewa na Ustadhi Kesedee, na kama jambo litaonekana ni la kweli aliloliongea, bora tukajibu mapema likakubalika, Wakristo wote wakajua kwa hili kweli ni ukweli. Ukombozi unapatikana kupitia Mtume Muhammad. Sio kama leo tuendelee kuwashikilia kwamba ukombozi unapatikana kupitia Yesu Kristo, tukawakosesha hawa watu, mwisho wa siku wakaja wakaingia motoni. Natamani nisimamie katika andiko linalotoka katika kitabu cha Mathayo 23 mstari wa 13, ile ole waliokuwa wanapewa Mafarisayo na waandishi. Inasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hamwachi waingie. Isije kuwa sisi tunawashikilia hiyo ole, tusije tukageuka sisi kuwa waandishi na Mafarisayo ambao tunawashikilia Wakristo wenzetu wanaoamini wanavyosikiliza haya masomo kwamba kweli ukombozi unapatikana kupitia Yesu Kristo, tukawazuilia wao wasiingie na sisi wenyewe tusiingie, wakati tungeweza kumkubali labda Mtume Muhammad kutokana na zile hoja tunazopewa, maandiko yanaandikwa kwenye Qur'ani na Biblia na vitabu vingine ambavyo vinasaidia katika imani, vingetusaidia tukaingia mbinguni. Lakini tuzijibu hizi hoja alafu tuone mwisho wake, ukweli ni upi, uongo ni upi, na pointi za msingi ni zipi tunazokubaliana na Mwalimu Kesedee. Mwalimu, karibu sana, wasalimie watazamaji wetu.
Na wasalimia watazamaji wote mara pote pale mlipo Tanzania na nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni sauti ya Pastor Medad Kyabashasha. Nawe ni kushukuru Bwana Simulizi kwa hoja na kuja leo tuweze kuongelea kipindi hiki. Nishukuru sana, mambo yalikuwa ni mengi lakini nikaona lazima nijitoe leo kuja kuongelea kipindi hiki. Kama ulivyosema ni kweli kwamba kuna hoja ambazo zimekuwa zikileta mvutano kuhusu ukombozi unapitia kwa nani, ni kwa Yesu au ni kwa Muhammad? Ni kweli Waislamu kwa muda mrefu wamekuwa wakidai kwamba uokovu, wanadai kwamba Yesu ni mtume na nabii wa Mwenyezi Mungu, ila alituma kwa taifa moja tu la wana wa Israeli. Hayo ndio madai ya Waislamu, na wakidai kwamba baadaye wana wa Israeli walipokengeuka, Mungu alihamisha ule ufalme kwa maana unabii na kitabu na kuvipeleka Arabuni katika kizazi cha Ishmael, na huko alitokea Muhammad ambaye yeye ndiye baraka ya walimwengu wote. Kwa nasema Yesu yeye ilikuwa ni special kwa taifa moja tu. Hayo ndio madai ya Waislamu ambao kimsingi ni madai ya uongo kwa 100%. Madai ya uongo kwa 100%. Na najua nyuma yake yuko Ibilisi, shetani ambaye anawakandamiza akili zao na ufahamu wao ili siwazukie nuru ya Injili ya Kristo, wakaachana upotofu aliokuwa nao. Na haya nitathibitisha kwa maandiko mbalimbali yanayodhihirisha kwamba Yesu amekuja kwa ajili ya kuokoa ulimwengu mzima na Yesu Kristo pekee ndiye Mwokozi. Hakuna wokovu nje na Yesu. Hebu kwanza nisomee Matendo 4:12.
Matendo 4:12. Wakati nasoma hili andiko mwalimu, natamani vile vile nikufikishie huu ujumbe ambao Waislamu wengi wamekuwa wakiongea. Mwalimu Pastor Mwalimu sawa, Ustadhi Kesedee amekuwa akisema wewe unajitahidi kufundisha, lakini tatizo unavyoanza kufundisha unakuwa na chuki na Uislamu wenyewe na Mtume Muhammad, ndio maana labda unashindwa kufunguka. Labda ungelainisha moyo ukaacha ikuongoze Roho wa Bwana, ingekuwa rahisi kwako kuupokea Uislamu na kujua kwamba ni dini ya haki, tofauti na kwamba wewe labda una chuki kabla hata ya kujua Uislamu wenyewe.
Hayo ni maneno ya kujihami au ni maneno ya mfamaji aache kutapatapa. Haya maneno amekuwa akiongea mara nyingi kusema mimi na chuki na Uislamu. Mimi sina chuki na Uislamu. Mimi nina chuki na shetani anayewadanganya watu akawatoa kwa Yesu akawaongoza kwenye dini za uongo kama Uislamu. Narudia, mimi sina chuki na Uislamu.
Sina chuki na Muhammad, sina chuki na Waislamu. Maana maandiko yanasema vita vyetu katika damu na nyama, bali katika ulimwengu wa roho tukipambana jeshi la pepo wabaya. Hiyo Efeso sura ya 6. Mimi nina chuki na ibilisi shetani anayewapoteza watu, kuwatoa kwenye nuru ya kweli Yesu, kuwapeleka kwenye imani za uongo kama Uislamu. Usiwezi kuchukia mimi Uislamu, nachukia aliyeleta Uislamu kwa maana ya shetani. Huyo ndiye ambaye nachuki naye mimi.
Sawa, sasa ile andiko letu ambalo tuseme linatuongoza katika njia ya kwamba Yesu Kristo ndiye mkombozi wa ulimwengu hasa kwa juu ya dhambi ni kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume 4 mstari wa 12, inasema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Ni jina moja tu pekee la Yesu. Kianzia sura ya 10 pale utaona muktadha wake. Jina ambalo tunapaswa kuokolewa kwalo chini ya jua ni jina moja tu la Yesu, sio la Muhammad wala Ibrahimu wala Musa. Ni jina moja tu la Yesu Kristo basi. Sasa hiyo ni kama utangulizi nimeweka, lakini soma Yohana 14:6 pia.
Mstari wa 6 anasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Yesu hasemi mimi ni njia mojawapo ya kwenda kwenye uzima. Hasemi mimi ni njia mbadala. Anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Maana yake kinyume na Yesu, njia zote kama Uislamu ni za uongo na mwisho wake ni mauti. Yesu anasema mtu hawezi kuja kwa Baba. Na mara nyingi Waislamu tunapoelezea Yesu ni Mungu hawatuelewi. Wanasema Yesu ni mtume tu. Kwa hiyo katika mada hii nitaenda na Waislamu kwa level ya ufahamu wao nikimwangazia Yesu kama mtume. Maana nikienda level ya juu ya uungu wa Yesu wanielewi. Ili wanielewe, acha niende nao.
Sawa sawa.
Niongelee Yesu katika level ya utume wanaouelewa. Maana Yesu ni zaidi ya mtume. Kwa Yesu anasema mtu hawezi kuja kwa Mungu asipopitia kwa mimi. Kwa nini? Mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu haji kwa Mungu isipokuwa lazima apitie kwangu. Kwa Yesu pekee ndiyo njia ya ukombozi wa kuingia kwenye uzima wa milele. Hiyo ni utangulizi, ni utangulizi hiyo. Sasa kama ulivyosema, nimeona hoja za Kesedee nyingi ambazo amekuwa akizisema, akinishtumu kwamba mimi naongea kwa chuki ya Muhammad na Uislamu. Nimeandika hoja zake nyingi, japo alikuwa ananishtumu pia, anasema Kyabashasa hana elimu, anakuwa anaandika andika tu, anasoma kwenye makaratasi. Sasa akagundua yeye kwa sababu ya kutokuwa na ufahamu wa kielimu ndio maana hajui. Unaposikia msomi si mtu anayekariri kichwani, ni mtu anayeandika data. Kukariri kichwani vile vitu ni jambo zuri, lakini hakusaidii kitaalamu. Unaweza ukafa kesho, kesho ukawa chizi, vitu vikapotea. Lakini msomi una present kitu ambacho umekiandika. Ndio maana rais anapokwenda kuhutubia anaandika hotuba yake. Ndio maana ya kusoma vile vitu ambavyo nimeviandika. Na nikashangaa na nishtumu kama mimi naandika, kumbe naye baadaye akajisahau akasema nimeandika hoja zake hapa. Ala. Wewe uko unashtumu kumbe na wewe umeandika hoja zangu bwana. Sasa kashindwa kumuelewa kidogo. Sasa nimeshaeleza ili mimi sina chuki na Uislamu. Lakini pia alikuwa anasema kwamba huyu hana elimu ya Biblia, anaongea ongea tu kwa sababu ya imani, napinga tu kwa sababu ya ili mradi tu sina elimu. Sasa nikashindwa kumuelewa. Yaani Kesedee Muislamu eti ana elimu ya Biblia kuliko mimi mchungaji. Lakini jambo la pili, angekuwa na elimu ya Biblia asingebaki katika Uislamu. Angekuwa ameshatoka ndani ya Uislamu kama angelikuwa na elimu ya nini? Ya Biblia. Asingebaki kwenye Uislamu. Angekuwa ameshatoka.
Sio kwamba labda akasoma Biblia akagundua kwamba ina mapungufu mengi na hii dini ya Ukristo labda kuna vitu vingi na kengeuka, ndio maana akaona bora abaki kwenye imani yake.
Hakuna chochote. Unajua Biblia ukiisoma kwa jaziba na Biblia ukaisoma kwa mlengo unaotaka wewe, sababu Kesedee anaisoma kwa mlengo anaotaka yeye, kuitafutia makosa, kuibagaza, kuiona haina maana, kuiona imepotoka. Hiyo ndio nia yake. Biblia ukisoma kwa mlengo huo utaitafsiri kwa mlengo huo. Hiyo ndio tatizo lake ambalo nalo. Na tutakuja kuangalia baadaye kule pia amekuwa akisema Biblia imeharibiwa, Biblia haiaminiki, Injili ya asili haipo. Sasa ndio maana kana yule mtangazaji akasema hivi akili za Waislamu zimekaa sehemu gani? Wanapohitaji kutumia Biblia ili iwatetee kwenye utume wa Muhammad, unasikia nakwambia soma Galatia 4 magano mawili, Soma Korinto, soma Efeso, soma Mathayo, soma Luka, anapohitaji kutetea utume wa Muhammad na Uislamu wake. Lakini unapombana akakuta kuna maandiko anayombana, anasahau, anasema mara Biblia imeharibiwa, mara Biblia haieleweki, mara Injili ya asili haionekani, imepotea, mara Mathayo, mara sio nini, mara Luka aliandika kutumia mawazo ya Paulo. Anaanza kuponda, dakika moja ashasahau tena. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, tusoma kitabu cha Biblia, soma Efeso, soma Yohana. Unajua hivi Waislamu akili zao zikoje? Ndio maana wanawaambia hata watazamaji wao Waislamu, maana Waislamu walio wengi ni maamuma, hawajui chochote kuhusu Biblia. Ndio maana wanawashauri kwamba someni Biblia nyinyi wenyewe kwa akili huru, ili mgundue wanachokiongea walimu wenu kina ukweli wote ama ni udanganyifu. Kwa Biblia mimi naifahamu mtangazaji, ndani nje, nje ndani. Naifahamu Biblia vizuri sana, na siisomi kiimani tu, naisoma kitaalamu kwa uelewa wa kawaida kabisa.
Okay.
Biblia ni kitabu kama vitabu vingine vilivyoandikwa kwa maana ya kanuni ya uandishi wa vitabu. Lakini pia Biblia ni kitabu ambacho kimebeba neno la Mungu ndani yake. Kwa hiyo nikaona kuna siku alisema mimi naongea sina vitabu na vitabu vingi. Biblia kuitafsiri haihitaji vitabu vingi. Biblia inajitafsiri yenyewe. Biblia inajibeba yenyewe. Kutafuta vitabu rundo chungu nzima ili vikusaidie kutafsiri Biblia, hiyo ni sehemu ya kuonekana upeo wako ni mdogo sana. Biblia huwa inajitafsiri yenyewe, haihitaji maelezo mengi ya mtu kichwani mwake, bali yenyewe inajieleza tu. Maana unaposoma Biblia lazima uangalie muktadha, context. Huyu aliyekuwa, unaposoma mtangazaji Biblia popote pale, lazima ujiulize maswali. Nani alikuwa anasema hapa? Alikuwa anamwambia nani? Kwa nini alimwambia? Je, maneno hayo yalikuwa ni ujumbe wa Mungu? Ulikuwa ni unabii? Ama ilikuwa ni maonyo? Au ni maelekezo? Au ni ushauri? Ni maneno ya kulaumu au ya kuonya au ya kuhukumu? Na kwa nini? Na baada ya hapo unaangalia ni kitu gani ambacho kinafaa wanadamu wote kwa wakati wote. Maana kuna maonyo na maelekezo yaliyofaa watu wale kwa eneo lile na muda ule akaishia pale. Lakini kuna maonyo na maelekezo yanayohusu watu wote. Lazima vitu hivi viangalie. Sasa Kesedee atavijulia wapi hivi vitu? Yeye kujifungia chumbani siku mbili anasoma soma na kariri vifungu, anajua kukariri vifungu vingi ndio kujua Biblia. Kukariri vifungu vingi sio kujua Biblia. Kila unaposoma hilo andiko linaimaanisha nini? Ndio maana kujua Biblia. Alafu nikaona kuna sehemu akanilaumu akasema kwamba mimi nilidanganya kwamba nilisema Ibrahimu sio nabii. Hebu nisomee Mwanzo 27.
Mwanzo 27. Mstari wa 7 anasema, basi sasa umrudishe mwanamke kwa mtu huyo, maana yeye ni nabii, naye atakuombea upate kuishi. Bali usipomrudisha, fahamu ya kwamba kwa hakika utakufa wewe na watu wote ulionao. Na hapa kweli nakumbuka mwalimu, tulivyokuwa tunaongelea manabii kuhusiana na Yakobo, kuhusiana na yes, hata kama Yakobo, Isaka, Ismaili, Ibrahimu, tukasema wala Lutu, tukasema hao wote si manabii, kama vile Waislamu wanavyosemaga Lutu ni nabii, Ibrahimu ni nabii, Ismaili ni nabii, Isaka ni nabii.
Nilivyosema vile sema sikufafanua. Nilipoongelea kwamba Ibrahimu si nabii kwa maana si nabii wa kitabu. Unajua kuna manabii ambao si wa vitabu. Ibrahimu ni nabii lakini si wa kitabu. Ninaposema si wa kitabu na maana gani? Hakuandika kitabu chochote Ibrahimu. Kwa mfano kuna nabii Nathani, utamwona akienda kumuonya Daudi, ni nabii lakini hakuandika kitabu. Kuna nabii Miriam, nabii mwanamke Miriam alikuwa nabii lakini hakuandika kitabu. Ni nabii lakini si nabii wa kitabu. Kwa hiyo niliposema si nabii, labda sikufafanua kueleweka uzuri. Nilikuwa na maana Ibrahimu si nabii wa kitabu kwa maana hakuandika kitabu, ila ni nabii lakini hakuandika kitabu. Ila Isaka hakuna mara popote tumeambiwa ni nabii wa kitabu ama si na kitabu, wala Ismaili. Na ndio maana Kesedee ulimbano kumwambia hebu thibitisha wewe sasa, umeonyesha kwamba Ibrahimu ni nabii. Hebu Kyabashasa alisema hata Isaka na sio manabii, akasema ni manabii, ukamwambia proof.
Wala Ismaili si nabii.
Aliparapanya parapanya tu akaongea maneno mengi, hakutoa andiko. Akaanza
Yeye alichotoa ni kwamba Ismaili aliishi katika maisha ya utakatifu akifuata yale ya baba yake mpaka anakufa. Kwa hiyo kama baba yake alikuwa nabii, maana yake na yeye kama aliishi kwa utakatifu ule, maana yake naye alikuwa nabii.
sasa ndio ungemuuliza unabii unarithiwa? Kwa hiyo Muhammad si wanasema ni alikuwa nabii.
Kwa hiyo wanaye kina Fatuma nao walikuwa ni manabii. Wewe muulize siku nyingine. Muhammad sasa alikuwa nabii na wanaye walikuwa ni wacha Mungu kwa mujibu wa imani ya Kiislamu.
Ndio.
Kama mnaamini kwamba wanaye Muhammad walikuwa ni wacha Mungu, watoto wa nabii, je, nao walikuwa ni manabii, walirithi unabii kwa Muhammad? Unabii haurithiwi, mtangazaji. Unabii ni kipaji, ni karama ya Mungu anakuita. Hakuna mara popote ambapo Ismaili kwamba alirithi nini?
Unabii.
Unabii. Yeye alienda kwenye ufafanuzi ulioelezea kwamba Ismaili alirithi imani kwa baba yake, alirithi imani kwa baba yake.
Ndio.
Alichorithi ni ule uchamungu. Iye kwenye ufafanuzi aliyoenda yeye kwenye Biblia ya Uzima Tele, aina kipengele kinasema Ismaili, nitakuja kufika baadaye nitaeleza vizuri pale kwamba alirithi nini?
Sawa.
Nitakuja kufika pale nitaelezea vizuri sana. Lakini sasa yeye huyu bwana kwa kujaribu kutinyanga, unajua nimekuwa nikiona alipokuwa anajaribu kutetea, mimi nilipinga, nikamwambia unabii ulitabiriwa kupitia kwa Yesu Kristo peke yake. Isaka uzao wako utaitwa ni kwa Yesu Kristo peke yake. Yeye kote alikokuwa anapita maandiko nitayasoma yote chungu nzima, lengo alikuwa anatinyanga Biblia na haribu haribu, anatoa tafsiri anayotaka yeye mwenyewe, lengo na nia mpachike nani? Apachike Muhammad, apachike Ismaili pale. Hiyo ndio pointi yake yeye yote. Kote alikuwa na parapara kule, anatinyanga tinyanga maandiko na anaweka upotoshaji mkubwa, lengo na nia mpachike nani? Muhammad. Unajua mtangazaji, mimi napata faraja kitu kimoja, wanapogundua siri Waislamu kwamba hakuna mtume wa kweli wa Mungu anayeweza kusimama kama hajaandikwa ndani ya Biblia. Wanalijua hilo. Na ulimuuliza swali Kesedee, hivi unaweza ukaprove utume wa Muhammad nje na Biblia? Akasema ndio. Akasema prove. Alishindwa. Akarejea kwenye Bible.
Alisoma lakini Qur'ani ambayo inaonyesha ni mtume wa Mungu, lakini vile vile tukasoma na hadithi ambazo mtume mwenyewe vile vile anasema ni mtume wa Mungu.
Sasa wewe huyu Muhammad kwenye Qur'ani maneno yake mwenyewe, si ndio? Sasa wewe unataka asemeje? Mimi sio mtume wa Mungu.
Yale wanasema ni maneno ya Mwenyezi Mungu, yani yeye mwenyewe Mtume Muhammad, yani Qur'ani yenyewe inajisema kabisa chenyewe ni kitabu cha Mungu, na mtume nayo Qur'ani ile ile inasema huyu ni mtume wa Mungu.
Ndio nakuuliza mtangazaji, ulitaka asemeje? Yaani mtu anayetuhumiwa kwamba ni mwizi, alafu namwambia andika maelezo ya kujieleza kwamba wewe sio mwizi. Unategemea andike nini? Kwa mimi ni mwizi? Muhammad ni mtume, nabii wa uongo. Kitabu chake, maneno yake kwenye Qur'ani hamna neno la Mungu hata moja.
Lakini sasa kama ni hivyo, hata Waislamu wengi wanasemaga kama ni hivyo kwamba ni nabii wa uongo, mbona Qur'ani inasema ni nabii wa ukweli, na Qur'ani yenyewe inasema vile vile kile ni kitabu cha ukweli, ni kitabu kilichotoka kwa Mungu moja kwa moja, chenyewe ndio kinajisema mle mle, na hata neno Qur'ani kwenye Qur'ani imo kuthibitisha kwamba chenyewe kile ndio cha ukweli chenyewe kabisa.
Ndio maana akakwambia ulitegemea aseme nini yeye? Yaani mtu unayemtuhumu wanasimulizi huyu bwana mkaratusi ni mwizi. Kwa hiyo sasa tunaomba udhibitishe kwamba wewe sio mwizi. Unategemea ataandika mimi ni mwizi?
Hapana.
Ili ujue huyu ni mwizi, hata mahakamani ukienda mahakamani, wewe uliiba, ulivunja nyumba, ulikamata, sio kweli, anakataa na anatoa statement ya kujisafisha aonekane sio mwizi. Ila kinachomtia hatiani ni ushahidi wa pembeni wa watu walioona, wanaitwa witness eyes, walioona kwa macho. Hao ndio wanaomtia wapi? Kwenye hatia. Sasa Muhammad huwezi kupata ushahidi kwamba sio mtume wa Mungu kwenye Qur'ani, kitabu ambacho anaongea yeye. Lazima aliweka mambo mengi ya kujifagilia na ya kujionyesha kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na vile vile Qur'ani anasema maneno yale haongei Mtume Muhammad, ni malaika Jibril mwenyewe ndo anaongea maneno yale ya Mwenyezi Mungu mwenyewe kabisa. Sasa vile maana yake kwamba Qur'ani yenyewe inasema huyu ni mtume wa Mungu, maana yake malaika kaongea, Mwenyezi Mungu kaongea, sisi wengine wa nje tutapingaje?
Qur'ani hakuna maneno ya Mwenyezi Mungu wala ya malaika, na iko siku tutapeleka mada peke yake hiyo kwamba je, Qur'ani maneno yaliyomo ni ya Mungu au ni vipi? Utakuja kuona Qur'ani imeokota maneno kwenye Biblia na mawazo ya watu ndio yamejaa mle. Hamna neno la Mungu hata moja mle. Hivi mtangazaji, ujiulize swali moja. Kama Qur'ani neno la Mwenyezi Mungu na Muhammad ni Mwenyezi Mungu, Qur'ani inathibitisha hilo. Kwa nini Waislamu na kina Kesedee wanang'ang'ana Muhammad kumpachika na Biblia? Ngoja stuka hilo. Kwa nini wang'ang'anie kumpachika ndani ya Bible?
Ikiwa Qur'ani na prove ni mtume Mwenyezi Mungu, haina shaka ndani yake. Kwa nini wang'ang'ane kumprove kwenye Bible? Kwa nini waseme jamani, ya Qur'ani inatosheleza kuprove utume wa Muhammad? Kwa nini wang'ang'ane kwenye Bible? Hujagundua siri hiyo? Wanajua kwamba mitume na manabii wa kweli kitabu cha kuprove ni Biblia tu. Manake Mungu kama alitabiri, unakuta generation yake inayofuatana kizazi baada ya kizazi mpaka anatokea yeye. Ndio maana wanang'ang'ana na kutoa tafsiri za maandiko kinyume nyume ili wampachike Muhammad kwenye Biblia. Hoja stuka mpaka hapo kwamba kama Qur'an kitabu cha Mwenyezi Mungu kimethibitisha neno la Mungu, ameongea malaika, kuna haja gani kung'ang'ania Muhammad kumprove kwenye Biblia? Kuna haja gani? Sisi mbona tunaprove kuhusu Yesu, kuhusu akina Paulo ni mtume wa Yesu, mbona hao hatuendi kwenye Qur'ani kwa prove? Biblia peke yake inatosheleza kwa prove. Wao wanajua kwamba Muhammad ni mtume nabii wa uongo, ama wengine hawajui kwa sababu hawana elimu hiyo. Kwa kwenye Qur'ani hamna kweli ya Mungu mle. Somo lake zaja kulipeleka siku moja kuichambua Qur'ani tu, ndio utagundua mawazo aliyomo ni ya watu na Mungu wala hasemi chochote kwenye Qur'ani. Utagundua siku moja.
Tuendelee na hoja sasa za Mwalimu Kesedee.
Sasa alipokuja kwenye hiyo Mwanzo akaja kusema Mwanzo 21:9, hebu nisomee
Sawa.
Mwanzo 21:9.
Mstari wa 9 anasema Sara akamwona yule mwana wa Hajiri Mmisri ambaye alimzalia Abrahamu anafanya dhihaka. Kwa hiyo akamwambia Abrahamu, mfukuze mjakazi huyu na mwanawe, maana mwana wa mjakazi hata rithi pamoja na mwanangu Isaka. Na hapo swali linakuja, tunaposema Ismaili hakustahili zile baraka ambazo za kuwa nabii, lakini hapa tumeambiwa kwamba huyu Ismaili hatarithi pamoja na mtoto wa Sara, lakini inamaanisha kwamba hatarithi kabisa au atarithi lakini sio pamoja na mtoto wa Sara.
Yeye ndo tafsiri aliyoiweka Kesedee. Yaani yote alikuwa anatinyanga maandiko, lengo anatafuta upenyo ampachike Muhammad. Hawezi kumpachika Muhammad ya Biblia. Muhammad yeye anaangukia kwenye kundi la mitume na manabii wa uongo, anaangukia huko. Hiyo ndio ilikuwa pointi yake. Anasema hapo aliposema hata urithi na mwana wa muungwana, anasema kumbe naye mwenyewe ana urithi na Isaka ana urithi. Kwa hiyo kuna urithi wa aina mbili. Sikiliza mtangazaji. Urithi uliokuwa unaongelewa hapa ambao Sara alikuwa anausema sio urithi wa kiroho wa agano, covenant. Alikuwa anaongelea urithi wa mali. Kwa mujibu wa desturi na mila za agano la kale, ilikuwa mzaliwa wa kwanza kwenye familia ndiye aliyekuwa na haki ya kurithi mali zote na kuisimamia baba yake akifa, kwa mujibu wa desturi na mila za Mashariki ya Kati zamani. Nadhani mpaka leo kuna makabila yanafanya hivyo, kwa mtoto mkubwa ndiye anayekaa baada ya baba yake. Sasa Sara alipokuwa anasema hatorithi na mwanangu, maana yake hatokaa eneo moja na mwanae kwenye masuala ya kuishi na urithi wa mali za kimwili. Urithi aliokuwa anaongelea hapa sio urithi wa agano la kiroho, covenant, bali alikuwa anaongelea urithi wa mali za kawaida.
La Mwenyezi Mungu.
Hebu nisomee Mwanzo yo 13:2.
13:2. Sawa. Mstari wa pili anasema naye Abraham alikuwa tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu.
Naona hiyo alikuwa tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Kwa hiyo alichokuwa anakiongelea urithi wa hapa, Sara alikuwa anaongelea urithi wa mali, sio urithi kwa maana ya agano, covenant. Hapana. Na ukitaka kujua hilo sasa, na Mungu alikubaliana na Sara.
Okay.
Mungu aliunga mkono hoja ya Sara kwamba huyu Ismaili hawezi kurithi na nani? Na Isaka kwa hizi mali. Hebu nisome hiyo hiyo 21 hiyo hiyo 10 hadi 13.
21 mstari wa 10 unasema, kwa hiyo akamwambia Abraham, mfukuze mjakazi huyu na mwanawe, maana mwana wa mjakazi hatarithi pamoja na mwanangu Isaka. Na neno hilo lilikuwa baya sana machoni pa Abraham kwa ajili ya mwanawe. Mungu akamwambia Abraham, neno hili lisiwe baya machoni pako kwa ajili ya huyo mwana na huyo mjakazi wako. Kila akwambialo Sara, sikiza sauti yake, kwa maana katika Isaka uzao wako utaitwa.
Endelea.
Mstari wa 13, naye mwana mjakazi nitamfanya kuwa taifa, maana huyu naye ni uzao wako.
Endelea.
Abraham akaamka asubuhi na mapema, akatoa mkate na kiriba cha maji, Akampa Hajiri, akamtwika begani pake, na kijana akamruhusu, naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba.
Naona kitu hicho, Mungu aliunga mkono mawazo ya Sara. Ibrahimu alitaka kugoma kwamba asimfukuze ili arithi na Ismaili Isaka. Mungu akaingilia kati, kama msikiliza anachokuambia Sara yuko sahihi, fukuza. Unaona kwa kuwa ni mwanao, kama ni urithi wa mambo ya mali ya kimwili na nini, hiyo ndiye nitambariki, lakini muondoe mahali pa nani? Mungu anamwelekeza Ibrahimu au akubaliane na mawazo ya Sara kwa mawazo ya Sara yako sahihi, aweze kurithi na nani? Na Ismaili. Hebu soma 25:1.
Natamani nirudie tena kipande kidogo kwenye huu mstari wa 12 labda nipate ufafanuzi zaidi. Hapa anasema sikiza sauti yake, kwa maana katika Isaka uzao wako utaitwa. Hii anaposema katika Isaka uzao wako utaitwa, anamwambia Abraham uzao wako utaitwa, unamaanisha nini? Na hapo hapo tena chini yake anarudi anasema nitamfanya kuwa taifa, maana huyu naye ni uzao wako. Hapa anazungumzia Ismaili kwamba naye ni uzao wako, lakini uzao wako utaitwa katika Isaka. Hili inamaanisha nini?
Uzao wako utaitwa, alikuwa anaongelea habari ya Yesu. Soma Galatia 3:14 tuanzie hapo.
Okay. Galatia 3:14.
Uzao wako utaitwa alikuwa na maana gani? Alikuwa anaongelea Yesu, sio wazao wako, uzao mmoja ambaye ni Yesu.
Sawa, mstari wa 14 unasema ili kwamba baraka ya Abraham iwafikie mataifa katika Kristo Yesu, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani.
Endelea mpaka 16.
Ndugu zangu, nanena kwa jinsi ya kibinadamu, lijapokuwa ni agano la mwanadamu, hata hivyo likiisha kuthibitika, hakuna mtu alibatilishaye wala kuliongeza neno. Basi ahadi zilinenwa kwa Abraham na kwa mzao wake, hasemi kwa wazawa kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yaani Kristo.
Naona hiyo. Kwa hiyo Biblia ni ina tafsiri yenyewe. Hapo Mtume Paulo anadadavua vizuri akinukuu hiyo hiyo 21:12. Anasema kwa uzao wako utaitwa, huyo alikuwa ni Kristo. Kwa maana kwa uzao wako utaitwa, kwa maana uzao mmoja sio wazao, kana kwamba ni mmoja ambaye ni Kristo. Baraka ya Ibrahimu afikie watu wote. Mungu alipomwambia mataifa yote yabarikiwa kupitia wewe, kupitia uzao wako, Isaka, Yakobo, Israeli, Yuda, Daudi kuja Yesu. Hiyo ndio maana yake. Nisomee 25:1.
Mwanzo 25:1.
Tunaelezea kwamba urithi, hata urithi na mwanangu Kesedee alikuwa anasema kuna urithi wa aina mbili hapa.
Okay.
Urithi, kwa hiyo kumbe ana urithi akiwa na maana kwamba Ibrahimu, kwamba Ismail ana agano covenant na Isaka ana agano covenant, akiwa na maana hiyo. Kesedee ni uongo mtupu na ni upotoshaji wa maandiko.
Okay. Abraham alioa mke mwingine jina lake akiitwa Ketura, akamzalia Zimrani na Yokshani na Medani na Midiani na Ishbaki na Sua.
Endelea.
Yokshani akamzaa Sheba na Dedani, na wana wa Dedani walikuwa Waashuri na Waletushi na Waleumu, na wana wa Midiani walikuwa ni Efa na Eferi na Anoki na Abida na Elda. Hao wote walikuwa ni wana wa Ketura. Abraham akampa Isaka yote aliyokuwa nayo.
Akarudia hapo, Ibrahim akampa nani?
Abraham akampa Isaka yote aliyokuwa nayo.
Isaka kama Ismaili?
Isaka
Akampa yote aliyokuwa.
aliyokuwa nayo.
Endelea.
Lakini wana wa masuria aliyokuwa nao Abraham, Abraham akawapa zawadi, naye akawaondoa katika mahali alipokaa Isaka mwanawe wakati wa uhai wake, waende pande za mashariki mpaka nchi ya Kedemu.
Asante sana. Kwa hiyo wazo bado linasimama lile Mungu aliyomwambia hata urithi na mwanangu muondoe. Mungu akasema ni kweli, naunga mkono mawazo ya nani? Ya Sara mkeo, muondoe. Ishmaeli alishafukuzwa lile eneo la urithi wa nani? Wa Isaka. Akaenda kuanza makazi mapya kwenye jangwa la nini? La Sini au Beersheba.
Ndio.
Na tunao Ibrahim baada ya kufa Sara alioa mwanamke mwingine Ketura, akamzalia watoto 6. Na wenyewe kabla hajafa Ibrahimu akawaondoa eneo la urithi wa nani?
Wa Isaka.
Isaka. Urithi wa nini? Wa mali za mwilini. Kwa urithi uliokuwa unaongelea hapo sio agano, ni urithi wa mali za mwilini. Ndio maana anasema hebu akampa vyote.
Abraham akampa Isaka yote aliyokuwa nayo.
Yaani mali yote iliyosoma kwenye 13:2, dhahabu, fedha, mifugo, vyote akampa nani? Akampa Isaka.
Isaka.
Kwa alipokuwa naongelea hata urithi na mwanangu ulikuwa ni urithi wa kimwili, hapo sio habari ya urithi kwa maana ya agano, covenant, hamna. Baraka ya Ishmaeli ni mataifa kwa ni baraka za mwilini ambazo Mungu alibariki tu. Soma 17:20.
17:20 Mwanzo. Sawa. Mstari wa 20 anasema
Wakati Ibrahimu alipomuomba Mungu ambariki, kuna maneno Mungu alimwambia Ibrahimu pale, Kwamba Sara atazaa mtoto atamuita Isaka, nitafanya agano na mimi kwake. Ibrahimu akaleta ombi kwa Mungu. Soma,
Mstari wa 20 unasema, kuhusu Ishmaeli nimekusikia, nimembariki na nitamzidisha na kumwongeza sana. Atakuwa baba wa watawala 12 na atakuwa taifa kuu.
endelea.
Bali agano langu nitalifanya imara kwa Isaka.
Bali agano langu,
Nitalifanya imara kwa Isaka.
Mungu anamwambia kama ni habari ya mali, Ishmaeli nitambariki, atakuwa taifa kubwa, nitampa ufalme, atakuwa na nguvu za kijeshi. Kuna sehemu anasema Ishmaeli atakuwa kama punda mwitu kati ya punda, mkono wako utakuwa juu ya watu wote na mkono wa watu wote utakuwa juu yake. Sawa? Kwa hiyo yeye atabarikiwa kwenye mali za mwilini, lakini Mungu anasemaje?
Agano langu nitalifanya imara.
Unaposikia lakini, inabatilisha kila kitu. But nitalifanya agano langu legelege
Ndiyo. Hapana, imara kwa Isaka.
na Ismaili. Unasikia agano ama urithi?
Ni agano.
Umeona hivyo, kuna agano, kuna urithi. Kwa hiyo tumeongelea urithi kwa maana mambo ya mali ya mwilini. Urithi alipata Ismaili na urithi alipata Isaka wa mwilini kule, lakini alikuwa dabu pamoja na kupata urithi wa mwilini kwa maana ya mali, Isaka bado alikuwa ni mtu wa agano, covenant.
Nikiongea na Mwalimu Kesedee kuhusiana na agano la Ismaili, wapi Ismaili alipewa agano lolote? Akasema Ismaili agano lake linatoka kwenye lile jina lake Ismaili, maana yake Mungu anasikia kilio chako. Kwa hiyo mwanadamu anapolia na kumwomba Mungu, maana yake hiyo ni Ismaili. Nikimuuliza agano lenyewe hasa ni nini, agano lake ni Mungu kusikia kilio cha wanadamu.
Hayo ni tafsiri za mawazo yake potofu. Nilipomwangalia nikawa nacheka sana. Shida ni shule kwake. Zamani mpaka leo, hasa Mashariki ya Kati na hata kabila letu na vile makabila yote duniani au watu wote, hakuna mtu anaitwa jina bila sababu.
Ndio. Okay.
Kwa mfano, wakwambia Musa, maana yake aliyokotwa majini, utasema ni agano.
Okay, kutoka kwenye maji maana yake ni Musa.
Alikuwa kwenye maji akaokotwa kule, akapewa Musa aliyokotwa majini. Unanielewa?
Ndio.
Ukija kwa upande wa Isaka aliitwa Kicheko. Kwa nini aliitwa Kicheko? Kwa sababu mama yake alikuwa na miaka zaidi ya 90, ameshazeeka, ni mzee kabisa, kikongwe, matumaini ya kuwa na mtoto hayapo. Lakini kwa kuwa alizaa mtoto katika umri ule, alicheka, alifurahi. Maana ulikuwa na huzuni na jambo fulani, likifanikiwa na kasirika tena, si unafurahia, unachekelea.
Hapana. Ndio.
Hii ndio maana akaitwa Isaka, kwa maana ya furaha, ndio maana yake happiness. Sasa ukija kwa Ismaili, maana yake Mungu amesikia kilio. Kwa nini? Kumbukumbu ya jinsi yeye alivyokuwa ametelekezwa jangwani na Ibrahim baada ya kufukuzwa nyumbani, Mungu akasikia kilio cha mama yake na yeye Mungu akampa maji akanywa asife. Jina likaishia hapo, halina agano lolote. Hayo ni mawazo yake, na ungemuuliza hivi, hii tafsiri kwamba Ismaili ni agano kwa maana ya kilio, unapata wapi habari hizo kwamba ndio maana yake? Hiyo ni maana ya jina, imeishia hapo. Ni kumbukumbu ya yeye Mungu alivyomsaidia asife na kiu jangwani, akaitwa Ismaili kama kumbukumbu kwamba alikuwa afi kwa kiu, lakini Mungu akamtolea maji.
Ndio.
Kama Ismaili maana yake Mungu amesikia kilio chake, ndio maana yake, imeishia hapo. Musa aliokotwa majini, Isaka kwa maana furaha.
Na uthibitisho katika hawa anasema kabla ya Ismaili watu walikuwa hakuna sehemu yoyote ambayo watu wanamlilia Mungu alafu anawasikia, lakini hilo agano la watu kuanza kumlilia Mungu na kuwasikia limetoka kwa Ismaili tu. Ndio baada ya hapo sasa watu wakimlilia Mungu anawasikia, ila kabla ya hapo hakuna aliyemlilia Mungu na akamsikia.
Anaposema hivyo ni ufahamu mdogo sana, kwani wakati Ibrahimu anawaombea watu wa Sodoma na Gomora wasiangamizwe wote, akumlilia Mungu kuhusu kuangamiza watu wote? Mungu alimsikia akamwacha kumwangamiza Nuhu na wanawe. Si Mungu alimsikia eti Nuhu nani Rutu na wanawe? Mungu alimsikia wakati Mungu anaangamiza Sodoma na Gomora, wakati Mungu anaangamiza dunia nzima kwa maji, akusikia kilio cha Nuhu akamwokoa na wanawe watu jumla watu 8. Huyo anaongea vitu gani? Yaani hiyo yote mtangazaji, ni katika mipango ya Kesedee na Waislamu kutinyanga maandiko. Yaani lengo na nia wampachike Muhammad pale. Yaani lengo na nia wamchomeke pale Muhammad, kitu ambacho hachomekeki lile eneo. Hiyo ni tafsiri zao za uongo ambazo wanazileta, lengo na nia kumpachika nani? Muhammad. Nimekuambia kila jina huwa lina maana yake, na hiyo maana ya jina huwa inalenga kumbukumbu ya jambo. Kwa mfano ukinafikiri watu wa Tanga ama watu wa Pwani, Ukisikia Mwamvua, maana yake alizaliwa siku hiyo mvua ilinyesha nyingi, ama ulikuwa ni msimu wa mvua sana, akazaliwa. Inawekwa kumbukumbu ya hilo jambo kwamba kilitokea kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Ndio maana ya kumbukumbu ile. Kwa mfano mimi Kyabashasa, Kyabashasa ni jina langu, ni jina la ukoo la Kihaya. Kwa Kiswahili ungeweza kusema Kyabashasa kimewauma. Babu yangu, historia inaonyesha baba mzaa babu alikuwa na mtoto wa kiume, wakajua urithi wake unapotea. Wale alipokuja kumzaa mtoto wa kiume ambaye ni babu yangu, kikawauma sana, maana alikuwa na wanawake wengine ambao walidhani watoto wao ndio watapata urithi. Kilipowauma akataka kumuua babu yangu kwa uchawi na kumfanyia figisu, alihama mpaka alikokuwa akaenda eneo jingine ili kumnusuru babu yangu, ndio akamuita Kyabashasa, kimewauma. Yaani kuzaliwa mtoto kimewauma sana, roho kimewauma, ameona sokropwinyo. Ni kumbukumbu ya kukumbuka jinsi ambavyo kumwangamiza na walivyoumia kuzaliwa kwa yule mtoto akaitwa Kyabashasa. Kwa ndio maana ya majina huwa yanaitwa naishia pale. Umeona? Sasa huyu bwana akaanza kuelezea ile habari ya agano, akaingia Ismaili, maana yake si amesikia kilio, si kweli. Hilo lengo na mpango wake ni kupachika nani? Kumpachika Muhammad na Ismaili kwenye agano. Siku nyingine muulize kwamba Kesedee, sitaki maelezo marefu, naomba unipe andiko ambalo liko direct. Kama tunavyoona kwa Isaka, Mungu anasema nitafanya agano langu milele kwa nani? Kwa Isaka. Hebu nipe direct mahali ambako Mungu alifanya agano kwa Isaka, kwa Ismaili moja kwa moja. Hebu nisomee. Mungu anasema agano lake ni la milele na nani? Biblia ikubali maagano mawili kwanza.
Ndio.
Agano ni moja tu ambalo ni la nani?
Okay.
Ni la Ismaili, na ni agano la milele.
Okay.
Ni agano la nini?
La milele.
La milele. Soma ile 17:19.
17:19 Mwanzo.
17:19.
Okay.
Ni la milele, andiko alibadiliki lile.
Kwanza mstari wa 18 anasema, mstari wa 17, ndipo Abraham akaanguka kifudifudi akacheka akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto, naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa? Abraham akamwambia Mungu, lau kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako.
Nenda.
Mstari wa 19 sasa Mungu akasema sivyo,
Umesikia nini?
sivyo.
Rudia kwanza juu. Ili nataka andiko likolee kabisa.
Abraham akamwambia Mungu, lau kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako. Mungu akasema sivyo. Biblia zingine hapa zinasemaga ndiyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Isaka. Nami nitafanya agano langu imara kwake kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake baada yake. Na hapa ndo wanapokazia kwamba ni kwa ajili ya uzao wake na wale wanaofuata baada yake yeye Isaka.
Uzao wake tushana ni analengwa Yesu hapo Galatia 3:16.
Ndio.
Uzao wake ni Yesu anayelengwa pale.
Ndio.
Tumeshaona. Kwa Mungu anasema sivyo. Ishmaeli anakataliwa kwenye agano, hayumo. Kama ni urithi wa mali za mwilini, ufalme, utawala na mali kama ng'ombe, mbuzi, hiyo nitambariki tu, nao niseme nao si mwanao.
Sasa wao wanachosema kuhusu uzao wako, maana yake wanalengaga kwamba ni wana wa Israeli, sasa ndio uzao wa Isaka.
Takubariki. Uzao wako ndio asitoe kichwani mwake. Tumesema uzao wako anaolenga uzao sio wazawa au wazao, uzao wako. Rudia Galatia 3:16. Anzia 18 hadi 16.
Napozungumzia kwanza hapa hapa kwenye huu mstari uzao wake, maana yake uzao wa Isaka. Yaani kwamba Mungu akasema sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Isaka. Nami nitafanya agano langu imara kwake kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake baada yake. Na uzao wake wao wanasemaga ni wale wa Israeli ambao ndo mtume wa mwisho ni Yesu.
Uzao aliyokuwa analenga na uzao wake, sio wazawa wako, wazawa, uzao wako. Galatia ameshaeleza, rudia Galatia 3:16.
Okay.
Huu aliyokuwa analenga ni nani? Uzao, sio wazawa. Anzia 18 hadi 16 Galatia 3.
Okay.
Nimeeleza vizuri sana andiko hilo.
Mstari wa 16 unasema, basi ahadi zilinenwa kwa Abraham na kwa mzao wake. Hasemi kwa wazawa kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yani Kristo.
Unaona hiyo? Ameeleza vizuri sana. Kwa uzao wako, sio wazawa, kana kwamba ni mmoja, yani Kristo. Alipolenga kwa uzao wako, hakulenga moja kwa moja taifa kama taifa, alimlenga Kristo. Generation yake inaanza kwa Ibrahimu, Isaka, Yakobo, ukienda pale vizazi. Ndio maana ukienda Mathayo sura ya kwanza na ya pili, sura ya kwanza inaelezea vizazi kuanzia Ibrahimu Mpaka kuja Yesu. Generation inaelezwa pale. Uzao wako alikuwa analengwa Yesu. Kwa Mungu anamkataa Ismaili. Anasema rudia 17 hiyo ikolee. Rudia 17 hiyo ikolee. 17 19 rudia hapo.
Sawa, mstari wa 16 kwanza unasema, nami nitambariki. Na Mungu akamwambia Abraham, Sarai mkeo hutamwita jina lake Sara, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara.
Ehe.
Nami nitambariki na tena nitakupa mwana kwake. Naam, nitambariki naye atakuwa mama wa mataifa, na wafalme wa makabila ya watu watatoka kwake.
Ehe. Ehe. Ehe.
Ndipo Abraham akaanguka kifudifudi akacheka.
Wakati huo Mungu anamwambia habari hizo Ibrahimu, tayari Ismaili ameshazaliwa, ni kijana wa miaka 13. Ameshazaliwa. Sara ameshakuwa kikongwe kabisa. Mungu anamwambia ahadi hizo, Ibrahimu kibinadamu akaona mbona vinaingia akilini vitu hivi? Mungu kasahau nini? Hebu nimkumbushe Mungu jambo. Baada ya maongezi ya Mungu kwa Ibrahimu, Ibrahimu anamkumbusha Mungu jambo. Labda nafikiri kasahau. Anamkumbusha jambo gani?
Na miaka anasema Abraham akamwambia, ndipo Abraham akaanguka kifudifudi akacheka akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto, naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa?
Endelea. Ehe. Ibrahimu anashangaa. Endelea.
Abraham akamwambia Mungu, lau kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako.
Mungu wa Ibrahimu anamkumbusha nani? Mungu, kama vile kasahau, labda Mungu hajui chochote.
Ndiyo.
Labda Ishmaeli angeishi mbele yako, hizi baraka ulizosema zote zingetimia. Mungu anamwambiaje?
Mungu akamwambia, sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume.
Mungu anasema sivyo, mambo ya Ishmaeli Ibrahimu achana nayo, kaa kimya. Mungu anakuwa mkali, sivyo? Mimi najua kila kitu. Lakini huyu unasema mwanamke mkongwe huyu atakuzalia mwana,
Ndiyo. Lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Isaka, nami nitafanya agano langu imara kwake,
nami nitafanya agano langu imara kwake.
kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake baada yake.
Kuwa agano la siku mbili, agano la nini?
Hapana. Milele.
La muda, agano la milele.
Milele.
Ndio maana Malaki 3:16 3:6 anasema mimi Mungu sibadiliki, sio kigeugeu, nitafanya agano la milele forever, anasema wazungu.
Okay.
Sasa habari ya kusema agano lilikwenda kwa Ismaili, unapata habari hizo wapi? Sio kweli. Agano hili ni la milele, covenant ni
Labda niendelee kidogo kuhusu Ishmaeli, naona imeandikwa hapa.
ndio. Endelea
Kuhusu Ishmaeli nimekusikia.
kuhusu Ismaili sasa, maana ulitoa ombi lako kuhusu Ismaili, nimekusikia kwamba rais angeishi mbele yangu, ila habari ya agano covenant la ukombozi wa dunia nzima ili linabaki pekee kwa Isaka, ila kwa Ishmaeli, kwa kuwa naye ni sehemu, ni mwanao wa kwanza, nitafanya nini?
Nimekusikia. Nimekusikia, nimembariki na nitamzidisha na kumwongeza sana. Atakuwa baba wa watawala 12 na atakuwa taifa kuu.
Ehe, bali bado Mungu anakumbusha.
Bali agano langu nitafanya imara kwa Isaka, ambaye Sara atakuzalia majira kama haya mwaka ujao.
Unaona maneno hayo? Mungu ameongea Ibrahimu, nitambariki Ismaili, atakuwa masaidi 12, atakuwa na mali, atakuwa mtawala. Lakini Mungu anaweka tena mkazo, lakini agano langu covenant la ukombozi wa dunia nzima, mkombozi kupitia hapo atapitia kwa Isaka, sio Ismaili. Mungu anamkataa moja kwa moja.